Katika kijiji cha Muskut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunakutana na mama huyu Gladys Chebem ambaye anaishi katika nyumba hii isiyokuwa na ukuta, mlango wala dirisha. Wanyama hatari kama nyoka ndio wageni wake wa kila siku. Ana watoto 9 na hana uwezo wa kuwasomesha, kuwapa makao wala kuwapa chakula bora.
Ni chungu sana, ni chungu, mi naona chungu sana kwa sababu mimi naona chungu kwa sababu nikifanya hivi nipumulie tu. Sasa niwache watoto, nani atachunga? Mpaka mi nasema wacha nichunge watoto wangu, niombe Mungu anasaidia. Nikipata chochote nikule, sipopata mi nakaanga namna.
Leo mama huyu ana kila sababu ya kutabasamu, kwani wanariadha tajika kutoka maeneo haya wameahidi kumjengea nyumba yenye thamani takriban shilingi 450,000. Kadhalika wameahidi kuwalipia karo watoto wake wote. Wakiongozwa na Wilson Kipsang, wanariadha hao wamesema kuwa wameamua kuwasaidia wale hawajiwezi ili wabadilishe maisha yao kwa namna moja au nyingine.
So many people who are really living in a very poor condition. But if you try to see, I saw that one person cannot be in a position to assist each and everyone. But if we have friends and connections that we can really join hands, we can be in a position to support and extend our hand to so many families.
In trying to improve the lives of families like this one here, who, despite their challenges, are always smiling. And I think that's the most inspiring thing for me, is that despite the conditions being very tough, they get on with life, but we want to make life a little bit easier for them. And so why we're here today is to spend a night with them, sleeping on the floor as they do every night, so that we can get an insight into what it's like for them to live like this, but also so that we can try to raise enough money to build them a new house.
Kipsang ameongeza kuwa licha ya wanariadha kuwa na sifa na pesa nyingi, wamewasahau watu wasiojiweza katika vijiji vyao. Amesimulia kuwa wanariadha wako na nafasi bora ya kuwasaidia Wakenya, kwani wanafahamiana na watu wengi katika nchi za ughaibuni na ambao wako radhi kutoa ufadhili wao wakati wowote.
And I think for me as an athlete, I want to really say that to my fellow athletes, sincerely speaking, as a brand, Kenya, we have lots of brands. An Olympic champion, world champion, world record holder. There's much that we can do. There's much that we can do to extend our hand and to change the lives of so many people. It is only time that we have to really come up. We should not shy away and see that we cannot do anything. We have the power. We have the strength that God has given us. If we are in a position to break world records, why should we not take that advantage and use the brand as an athlete to extend, connect the network, the friendship that we have outside Kenya, bring friends.
Mwanariadha wa kimataifa Edward Mayos amesema kuwa inaridhisha moyo wake kuona vile anabadilisha maisha ya wasiojiweza licha ya kuwa ni watu ambao hawahusiani kiukoo wala kufahamiana.
When we first started visiting families in Kenya, you saw the horrible conditions that they were in, but they never complain. I hear people in the UK complaining about very, very small things. And so when you visit families like this who are sleeping in a house with no walls, no furniture, open to the elements, probably snakes and spiders crawling around, and you see them not complaining, I think that's the most inspiring thing. And I think if me or anyone else is in a position to help, then you should help. I think it's impossible to walk away.
Kufikia sasa wanariadha hao wanawasomesha watoto 200 hapa nchini na wamewajengea Wakenya watatu makao ya kudumu. Wanariadha hawa sasa wanatoa wito kwa wanariadha wengine kujitokeza na kuwasaidia Wakenya ambao hawajiwezi kwa kadri ya uwezo wao. Wanaosema husema tenda wema nenda zako, na wema ndio akiba pekee katu haiwezi kuoza. John Wanyama, Nipashe Wikendi.